Katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. E bwana, tunafahamu kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye ameamua kujitoa kweli kweli, na sio tu kujitoa kwa maneno au kutafuta kiki, maana hapo awali watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Harmonize anafanya hivi vitu kama kiki, na hii pia inathibitisha vitu viwili. Kwanza kabisa Harmonize yuko serious na mapenzi kati yake yeye na KAJALA, na mbili ni kwamba Harmonize bwana anaonekana kabisa kwamba bwana amekufa ameoza, na pia vile vile hawezi kuchomoa. Na pia kujazia tu ni kwamba Harmonize anaonyesha kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri ni mtu ambaye ana pesa ndefu. Harmonize bwana amenunua gari. Tunafahamu ukiachana na vitu vyote ambavyo tumeshavizungumza, mabango ya milioni 12 na vitu vingine kama hivyo, Harmonize amenunua gari aina ya Range Rover ambazo gharama yake bwana, gharama ya gari zile ni takriban ya milioni 100, zaidi ya milioni 100 za Kitanzania. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni wazi gari hizi bwana zina gharama ya hali ya juu. So Harmonize bwana ameamua kununua gari, na hizi gari bwana hajanunua moja, amenunua gari mbili. Na katika hizi gari mbili bwana ni kwamba Harmonize ameamua kumnunulia KAJALA. Yaani hizi gari amenunua kwa ajili ya KAJALA Masanja. Na watu wakawa wanapiga sana kelele huko mitandaoni wakiwa wanadai, kwa sababu hapo awali watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize ameonyesha tu zile gari lakini hajanunua, ile ni kiki. Lakini Harmonize akaanza kuwa prove watu wrong, yani kuwathibitishia kwamba maneno yenu si ya kweli, na ukweli ni kwamba alichokisema ndo kitu cha kweli na kweli akakifanya. Harmonize tumeona kwamba baada ya kununua, ya kusema kwamba anamnunulia gari KAJALA ile Range Rover nyeusi, watu wakaona kama vile masiala. So Harmonize akanunua kwanza gari moja nyeupe ambayo ni Range Rover, and then akanunua tena Range Rover nyingine nyeusi, kwa hiyo zikawa ni mbili. Kwa hiyo bwana Harmonize akawa ana Range pale mbili ambazo amezinunua kwa ajili ya KAJALA, na plate number pale, katika plate number za gari hizo zote kaziandika KAJALA. Kuonyesha kabisa kwamba mmiliki wa hizi gari ni KAJALA. Sasa watu wakasema kwamba hayo ni majina tu pale yameandikwa na hakuna lolote, kwa sababu walimwengu wanasema walimwengu bwana uwaga wanaga la kusema, hawakosi la kusema yani. Kwa walivyoona vile wakasema kwamba bwana Harmonize bwana zile gari ni kama vitu vingine ambavyo tumeshawahi kuviona kwamba mtu unakuta amemnunulia mtu gari kwa maneno, anaposti na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye kadi ya gari unakuta jina ni la mtu mwingine. Yani kama kwa mfano, yani Harmonize watu wakawa wanahisi kwamba Harmonize amenunua zile Range, lakini anasema kwamba amemnunulia KAJALA, lakini kumbe katika kadi ya gari ameandika jina lake yeye mwenyewe Harmonize. Kwa hiyo basi in case of anything, just in case ikatokea kwamba wakaachana, KAJALA anatakiwa arudishe gari ya Harmonize. So kumbe mambo sivyo hivyo watu walivyokuwa wanasema. Mambo kumbe ni real, na Harmonize kuprove hilo leo ameposti kuonyesha ile kadi kwamba imeandikwa jina la KAJALA. Na hii ni kitu ambacho kiukweli kimeshtua watu wengi sana, na hiki ndio kitu cha kwanza kabisa kuona. Yani Harmonize amekuwa kama vile ndo msanii wa kwanza kufanya hiki kitu, kwa sababu tumeshaona Diamond alishawahi kununuaga gari zile akasema kwamba amemnunulia Tanasha, lakini baada ya kuachana gari ile ikabaki pale, Tanasha akaondoka mikono mitupu. Kwa hiyo watu wakawa wamesha noti kwamba bwana, inaonekana kabisa kwamba alinunua kwa ajili ya Tanasha, lakini katika kadi aliandika jina lake. Lakini kwa Harmonize mambo yamekuwa tofauti, na Harmonize ameposti hilo kupitia Insta story yake, ameandika pale, ameposti kadi ya gari, motor vehicle registration card. Alafu hapa bwana imeandikwa pale owner details. Hii ndio sehemu ya muhimu bwana, owner details. Yani mmiliki. Hii ni sehemu ya mmiliki wa hii gari, ambapo kwenye mambo ya year, model na vitu vingine kama hivyo ni kwamba amevificha kutokana na sababu za kiusalama zaidi, lakini kwenye upande wa owner detail, yani mmiliki wa hizi gari, wa hii gari, hapa ameandika pale kwamba kwanza kabisa mmiliki ni mmoja, lakini kusomea hapa detail ni kwamba namba, wameandika pale ID number ile pale, alafu akataja pale category ni sole, alafu akaandika pale jina. Sasa hapa ndipo sehemu ya muhimu zaidi kwamba jina na vitu vingine kama hivyo, kwamba jina bwana hapa ni Frida KAJALA Masanja. Kwa hiyo bwana, hili jina ni la KAJALA, anaitwa Frida KAJALA Masanja. Kwa hiyo ile range bwana ni mali halali kabisa Ya KAJALA. Bwana, kwa hiyo mpaka hapa watu wakawa wameisha note kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa hatanii na kutilia tu mkazo kama kugongelea muhuri bwana. Harmonize ameandika kwamba my brother make sure you give her card before the key. Kama unampenda kweli na upo tayari kufa kuzikana naye, kwa nini umpe gari umwambie la kwake alafu kadi inasoma jina lako na la ukoo wako? Stop playing, unajiandaa na nini mpaka hutaki kuandika jina lake kwenye kadi au ndo cha ndugu zako, au ndo cha ndugu zako. Akaendelea kwamba umeiegesha tu kwa mtoto wa watu, ukifa ananyang'anywa. Ukifa anyang'anywe, ameuliza hivyo. Anyways, I love my woman, boss of my life, this is for you mama. Alafu akaweka pale emoji pale ya kopa. Bwana, mambo hayo. Kwa hiyo Harmonize hapa amesema kwamba tabia ya watu kutoa magari alafu wanaandika namba zao, hii inaonyesha kabisa kwamba wamejiandaa kwamba just in case chochote kikitokea, wakiachana wanachukua magari yao, au akifariki mmiliki au mtu ambaye amemnunulia msichana huyu gari, basi ile gari wa ndugu wanakuja kuibeba. Hicho ndio kitu ambacho amemaanisha hapo Harmonize. Lakini kwa upande wake yeye bwana ameiandika hivyo kwa sababu amemuona kwamba KAJALA ndo mwanamke wa kwake yeye wa kufa na kuzikana na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna jamaa hapa amekuja kuweka maoni yake, anaitwa Dr. Maulida, amesema kwamba da, kweli jamaa akaamua. Bwana, watu wameshangaa sana. Ndio maana nikakwambia kabisa kwamba Harmonize kitu ambacho amekifanya bwana kimewashangaza watu wengi mno. Yaani kuona kwamba Harmonize ameamua kuandika jina la gari, jina la KAJALA. Hii ni issue ambayo kiukweli imeshangaza watu wengi sana. Mtani ameposti akasema kwamba bwana, na amesema kwamba kiukweli hawa wanapendana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mchochezi wa Insta amesema kwamba bwana aliye print hiyo kadi ya gari namjua, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hapa anaitwa Msafiri Hamisa anasema kwamba bwana, hivi uongozi wake unamuona kweli kwa haya mambo anayoyafanya, ama na wao wanarizika na haya mambo ya kijinga anayoyafanya. Msafiri akarudi tena kucomment akasema kwamba bwana, mwambieni huyu mshamba wanawake aposti vitu vingine, sio kila siku anaposti ujinga huu. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli wenye bahati hizo sijui walioga maji ya bahari ipi. Ameuliza hivyo huyo mwanadada anaitwa Anna Makonde. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Tatiana Betty anasema bwana, ila KAJALA ana bahati da. Ehe. Kuna mtu hapa anaitwa Amadi 9830 amesema kwamba sio bahati, huo ni ushamba. Okay, so hizo ndo comment za wadau. Ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hili? Ni KAJALA na bahati, ni mapenzi ya dhati kwa Harmonize? Harmonize anatamani sana kurudiana na KAJALA, so yuko desperate, au unaona ni ushamba? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.